Mgeni kutoka leo.
Wewe ni mgeni. Mara ya kwanza.
Ya, hii ni mara.
Unaogopa? Uko na uoga?
Ah, sina uoga.
Na
Yes.
Eh?
Nilisikia lakini sikusikia.
Unaelewa mwanangu? Kuna maroho zimeamua kupigana na nyumba yenu. Sababu naona nyumba yenu imefunikwa na maroho za mauti. Na pia nyumba yenu kuna wakati inafika mnazika watu mara moja kwa mwezi moja. Mwingine amekufia mochari, mwingine amekufia mahali pengine. Na hiyo roho inapigana na wewe zaidi. Ukijaribu chochote, hakuna kitu unaweza jaribu kikafanikiwa. Umeelewa hiyo? Umenipata kweli? Sasa nataka nikusaidie. Kama hiyo microphone inafika huko. Hiyo ni ukweli?
Hiyo unasema ya mwezi, kwa mwezi moja kuzika watu wawili hapo si.
Eh?
Yenye unasema kuzika watu kwa mwezi moja hapo si halali.
Si kwa mwezi mmoja, kwa wakati mmoja, kwa kipindi kimoja, ama mwaka mmoja, maroho za mauti.
Yes.
Umenielewa?
Ya, nimekuelewa. Kwa mwaka mmoja.
Eh?
Haijakuwa kwa mwaka moja kama kuona mauti watu wawili.
Kwa familia yenu.
Ya, sijashuhudia kwa mwaka mmoja.
Sawa. Umekuja na nani? Sio shida maneno na hiyo microphone. Umenielewa? Sasa mwanangu,
Yes.
nataka nikusaidie kupitia kwa hii madhabahu. Nadhani hiyo speaker ikiwa hapo unanisikia vizuri. Nataka nikusaidie sababu yale maisha ambayo unaishi sio maisha yako. Hayo sio maisha yako. Hayo ni maroho uliyosukumiwa. Umenielewa hivyo? Nadhani haujanijua. Umeonana na mimi siku nyingine? Umekataa. Asante. Nataka nimsaidie huyu mwanangu huyu kwa sababu Roho wa Mungu ameniambia kwamba haya maisha anaishi sio maisha yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaelewa mwanangu?
Hallelujah.
Haya maisha unaishi sio maisha yako. Vile ambavyo unaenda sio wewe. Kama unahitaji uende ufanikiwe, nataka nikuombee Mungu wa hii madhabahu akupe roho ya kufanikiwa. Umeelewa? Nasikia nikiongea na yule mwanangu akisema alikuwa anauza manguo za 5,000. Lakini leo amesema hizo hizo manguo zenye anauza kwa siku ni zaidi ya 300,000. Umeelewa?
Yes, nimekuelewa.
Sasa uelewe, si kuwa na pesa, lakini ni kuwa na roho. Ni kuwa na roho. Ndiposa nataka nikuombee leo Mungu akupe hii roho. Kuna mtu alikwambia uje hapa?
Ah, nimekuja mwenyewe.
Eh?
Nilikuwa nimekuja mwenyewe nisema niungane na nyinyi siku ya leo ili tupate maombi kwa pamoja.
Unatoka wapi?
Pale naishi ama pale natoka nyumbani? Pale naishi. Naishi hapa
Hapa Kisumu.
Yes.
Nyumbani wapi?
Nyumbani ni upande wa Kapsabet, side ya Kamundi.
Eh?
Kamundi Kapsabet.
Oh, kule Kamundi. Lakini nataka nikuombee Mungu hii madhabahu akupe mwelekeo. Umesema umekuja peke yako.
Ya, nimekuja peke yangu.
Uliona mahali?
Hii ni mara ya kwanza nikuona, sijawahi kuja hapa hivi. Na tangu kuja hii town hakuna kanisa nimeenda. Na kusema heri nikuje kuungana na nyinyi hapa tupate maombi ya leo.
Oh, kuna mtu alikwambia tuko hapa?
Isipite bila kupata maombi.
Kutoka ukuje hapo hujaenda kanisani?
Nikuje sijaienda kanisa, lakini leo nilikuwa na ile morality, nikasema afadhali kuenda kanisa kuliko kukaa bure. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, hiyo ni siku huko bure free. Na kuanzia Monday to Friday huwa nakuanga shule. But sasa weekends nile hauna, uko idle, hakuna kitu unafanya. Ndio maana nikaamua leo nikuje tuungane na nyinyi katika ibada ya leo.
Asante. Mwinulie mkono, mwambie kwa jina la Yesu ufanikiwe na roho yoyote ile inayopigana na maisha yako kupitia kwa haya madhabahu ipate kuondoka mbele zako. Sasa mwanangu, ikiwezekana mtafute Mungu, sababu Mungu ako na nia na maisha yako. Nielewe hivyo. Mungu ako na nia na maisha yako, sababu yale maisha naona unaishi ni maisha magumu zaidi, maisha ya shida na mateso. Kusoma ni kweli unasoma, lakini unasoma kwa shida kubwa zaidi. Umenielewa hivyo? Na ni kweli hivyo.
Kwa kusoma, yes, niko shule, lakini unajua unaelewa ukiwa shule na mko au yuko mwenyewe, maybe mko watatu wanne na mzazi ni mmoja.
Nyumbani kule, nyumbani kule ulitoka,
Yes. Pale nilitoka. Tulitoka kama venye niko shule, tuko watatu shule na mzazi ni ule mmoja.
hana kazi.
Ako na kazi, lakini sasa kujigawa, unaelewa mkiwa watatu, huyu akitaka huyu anataka, hata kama ni mzazi anakuwa confused. But ile inabidi unaelewa, ndio unataka maisha pia.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Yeah, na nimekaa kwa muda kama sijaenda kanisa, lakini nikiwa nyumbani huwa mimi naenda kanisa na huwa naomba. But nikiingia huku ndio sikuwa nimeenda kanisa. But venye nimefika hapa kwa leo,
Sasa umekaa huku miaka mingapi?
mwaka iliisha, nimeingia last year mwezi wa 9 shule.
Wapi huko? Wapi huko? Wapi huko? Shule wapi?
Niko shule ya MTRH hapa town.
Hapa MTRH.
Yes.
Lakini nakuombea kwa jina la Yesu kupitia madhabahu lazima utafanikiwa.
Amina.
Hata kama roho za kwenu zinasema hutafanikiwa, vile umekuja kwa hii madhabahu, amini hii madhabahu.
Na mimi niko naamini.
Tafuta roho wa hii madhabahu.
Yes.
Na kupitia kwa hii madhabahu maisha yako hayatakuwa vile ambavyo yalivyo.
Amina.
Mwinulie mikono tena, mwambie kwa jina la Yesu, Mungu wa hii madhabahu akupe ushindi na akufungulie njia katika jina la Yesu. Naona unaogopa kuongea, unaogopa.
Sina uoga. Unajua ukienda mahali mara ya kwanza lazima unaona kwanza kuna survey iko aje.
Oh, unasafiri uone.
Unajua unaona ujue venye iko, huwezi enda tu hivyo. But courage ya kuongea, mimi huwa siogopi kuongea na watu.
Oh, kumbe unaangalia kwanza uone hapa ni wapi.
Unajua kwa sababu
Alafu makosa nimeanza na wewe.
na kwanza na mimi haina shida yangu iko sawa.
Mwambie afanikiwe. Si unajua haya madhabahu yetu ya New Life. Unamjua Pastor Ezekiel?
Ile sijawahi attend kwa kanisa ya Pastor Ezekiel, hii ni mara ya kwanza. Ndio wakati nimekuja nimeketi pale nikasikia ukitaja, ndio nikajiuliza leo nimefika kanisa ya Pastor Ezekiel. Nikatulia nikasema kama hapa ni kanisa ya Pastor Ezekiel, acha nikuwe na ile imani ya Mungu, hata kama nakuanga naye kidogo, ingawaje imekuwa muda nikienda kanisa, lakini sikufeel nikuwe na ile courage. Nikuwe na courage ile ya kuaminia bado Mungu yuko. Na Pastor Ezekiel ni mtu najua, yeye ni mara ya kwanza.
Sasa leo ni mara ya kwanza wewe kuja. Na umekuja ukakaa pale nyuma.
Nakaa pale nyuma, ndio
Na ukakataa kusimama wakati wageni wanasimama.
ile unajua hujajuana na mtu, sasa unasema nitasimama na sijuani na mtu.
Mwambie abarikiwe. Muinulie mikono, mwambie kwa jina la Yesu. Mwanangu, asante. Nimeshukuru kwa kuongea